Purchase your tracks today.
Oye jirani. Jirani. Habari ya asubuhi bwana.
Salama.
Purchase your tracks today.
Ndugu yangu, mimi nilikuwa natoka naenda zangu kutafuta kibarua, lakini sasa venye natoka hii nasikia ubao sana yani, sababu jana sikula chochote. Sasa sijui kama wewe ukoje, yani pengine unisaidie na chochote, hata kama ni 50 hivi niweze kupata nani, hata kama ni chai hotelini.
Sawa jirani yangu, nimekuelewa. Lakini hata hivyo jana pia mimi nilikuwa nimetoka kibarua. Singakutana na yule rafiki yangu ambaye anajiita Charles. Akaniambia bro, simu yangu imefungwa, save na 200, muda si mrefu nitakuregeshea. Nikamsaidia bro. Haya. Inapiga mida za jioni afuata pesa yangu. Hasa la kushangaza nafika pale na wakuta ni wawili. Na wote wamefanana kila kitu. Hata miguu kila kitu wamefanana. Sasa unaanza kudai pesa yangu, sijui ni dai ipi tayari hapo. Wanaambia kwani wewe umekopesha nani? Sina mfano ndugu yangu. Ikabidi nirudi polepole nije nyumbani kujituliza. Nilibaki na 100 na jana nilikula. Siwezi kusaidia jirani yangu.
Kwani wewe unazungumzia Charles upi wewe? Maana hapa kijijini sijasikia mtu akiitwa Charles.
Yaani hao jamaa wako wawili wamefana kila kitu, si miguu, si mikono, si macho. Akamwambia ndugu yangu tana moja ama wote wawili watumie.
Na wanakaa wapi pengine?
Ni hapo mtaa wa pili tu, si mbali. Ukichukua bajaji pake hapo ni 150 tu.
Basi sawa, acha mimi niende zangu kutafuta.
Sawa.
Basi poa, baadaye.
Tizo touches, baby. Purchase your tracks today.
Dadangu, ni kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa naenda zangu kutafuta kibarua, lakini venye nimekuona umesema utanisaidia, hamna shida.
Lakini umesema unatokea wapi vile?
Mimi natokea hapo chini hapo kwa CD Master hapo chini. Nilikodi hapo. Kuna room moja hapo ndo naishi.
Basi nipatie namba yako ya simu, tutawasiliana ili nikuconnect na huyo manager wa ofisini.
Basi sawa, usikose kunipigia.
Ni sawa.
Nimekutumia please call me hapo kwa sababu sina credit. Kwa hiyo usikose kunipigia.
Ni sawa.
Sawa. Samahani
Bila samahani.
kidogo.
Samahani sana dada yangu. Najua umeniambia utanisaidia, lakini nilikuwa niko na jambo nataka nikwambie. Kwa kweli mimi nilikuja hapa kijijini, lakini sina bibi wala sijaoa, na nilivyokuona, kama nitakuwa nimekukosea basi naomba unisamehe, lakini kiukweli hata kama utanisaidia kupata kazi, lakini naomba unifikirie kwa sababu nakupenda sana.
Hivi wewe, shida yako ni kupata kazi ama shida yako ni kupata mwanamke?
Ndiyo maana nimesema kama nitakuwa nimekukosea unisamehe.
Hapana, hujanikosea. Ila acha upate kazi kwanza ndio uzungumze mambo ya wanawake.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona
Tizo touches, baby. Purchase your tracks today.
Vipi bro? Poa. Basi mimi nikasema kijiwe ni changu peke yangu, kumbe kuna wenzangu watakuja.
Oya mwanangu, pia mimi niko hapa. Najua hapa ni maskani tu kama kawaida.
Oh.
Unaweza zunguka alafu ukafika maskani ukatulia kiasi.
Sawa.
Jua nini bro? Mimi nimefika hapa maskani. Naomba unisaidie na simu. Nipige nyumbani huko maana kuna mama ni mgonjwa sana. Na ukinisaidia na hiyo simu pia bro, mimi nitapigia tu hapa hapa, lakini sitaenda mahali popote maana sina kitu chochote. Ndio maana yake nilikuwa nakuomba unisaidie na simu nipige nyumbani.
Sasa bro, nikusaidie na simu na hata sikujui. Hivi hata kama ingekuwa ni wewe ungemsaidia mtu kweli na umjui? Alafu najua siku hizi kuna uwizi sana. Mtu anaweza kuambia nisaidie, kumbe ndo anataka kukuibia hivyo. Bro, kwani nyumbani ni wapi wewe? Vipi bro, mbona unajigusa kucha? Na kuuliza kwenu ni wapi?
Kwetu ni hapo chini hapo junction, kuna junction, kuna barabara mbili ya kwenda juu, mkono wa kulia unaingia kwetu. Lakini kama unaona uwezi niamini bro, naweza ukanisaidia na ya kwako nikapigia mama nikakuachilia yeye ya kwangu hapa. Ili nikimaliza kupiga simu nitachukua simu yangu.
Nakupatia simu lakini ongea hapa hapa.
Network nayo. Ah. Oya mwanangu, network ndo inazingua.
Simu yangu yatumia 4G bro, kwani network ina shida gani?
Acha nimpigie tu. Kuna kaka nampigia.
Fanya haraka basi.
Hello. Hello. Hello.
Wewe bro, mbona unaenda mbali wewe?
Nakuja mwanangu, wacha hizo wewe.
Sasa mbona unaenda?
Ah, tunaangalia network mwanangu.
Ah bro, we, simu yangu bwana, we. Ah. Hizi simu ziliisha Kitambo sana. Eti leo naiona. Alafu aya, tayari shachapwa mimi hapa. Ah, sasa na ile namba ya yule msichana iko huko kwa simu. Sasa nitampigia na nini mimi? Ah, I say, ai. Ah.
Akaniambia bro, simu yangu imefungwa, save na 200, muda si mrefu nitakuregeshea. Nikamsaidia bro. Haya, inapiga mida za jioni, afuata pesa yangu. Sasa la kushangaza, nafika pale na wakuta ni wawili.
Aha. Sasa basi, popote nitakapomuona huyu, kichwa chake ni halali yangu.
Dunia isiyo na huruma, nikamwamini mwanaume kwa mapenzi.
Hivi nikuulize hivi Doli, unanipenda kweli wewe?
Mbona mimi tu nakupenda?
Sasa najiuliza vipi, najua Doli. Umenipenda ni sawa, mimi mwenzako sina pesa, ni maskini kabisa. Hata najiuliza umenipendea nini na mwenzangu utajiri kabisa. Ama kesho yake ndo nataka nifika hapo nizalilishe tu mtaani ili umepata mwenzako mwenye pesa. Niache.
Hapana, achana na pesa zangu. Mi nilikupenda hivyo hivyo na umaskini wako, wala usiwe na shida.
Basi nashukuru ukiniambia kama hivyo, mimi nitafurahi, nitakuwa nikilala pia na kuota wewe, maana nimezunguka muda mrefu sana, lakini haina shida. Hivi umenipenda Doli?
Ni sawa.
Ndo nazingua yani.
Simu yangu yatumia 4G bro, kwani network ina shida gani?
Acha nimpigie tu, kuna kaka nampigia pia.
Fanya haraka basi.
Hello.
Hivi wewe, yani umeona ubadilishe na mavazi ili nisikujue kabisa? Alafu sikia, mimi nishakusoma kitambo sana wewe. Umeniibia simu yangu, umenipatia kisimu sijui kiko vipi eh? Simu kama hii ambayo iliisha miaka iliyopita tena mingi sana. Sasa hii umeniibia simu yangu, umekuja umesimama na huyu mrembo hapa. Hivi unanichukuliaje lakini mimi? Sasa wacha nikuonyeshe. Ndio utajua mimi naitwa Samuel wewe.